Siku nzuri tena ya kuja kuchangia neno la Mungu pamoja.
Haleluya.
Bila kukawia, nashukuru kwanza viongozi wetu wa kanisa kwa kunikubali na kwa kunipatia nafasi kama hii. Mungu awabariki sana. Nawashukuru na nyinyi watu wa Mungu kwa kuwa kwenu hapa ndio natupatia nguvu na moyo wa kusimama mbele yenu. Tuko hapa tuwezi tukahubiria hii nyumba, tunahubiria nyinyi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bila kukawia, somo yetu ya leo tutaipata katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 5, sura yake ya 6 mstari wa 6 kuendelea hadi 13, lakini tutasoma tutaanzia 5 hadi 10, tutaruka mpaka 13 ndio itakuwa mwisho. Nasema tena somo yetu ya leo tutaipata katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6, tutaanzia 5 hadi 6, tutaruka hadi 13. Basi kichwa ya neno nasema, watu wa Mungu, kichwa ya neno nasema kimbieni zambi, tuache zambi.
Amen.
Kwa habari nyingine, kwa Kiswahili nyingine, tukimbieni maovu. Maovu, kimbieni maovu, acheni maovu watu wa Mungu, acheni zambi watu wa Mungu.
Amen.
Yaani siku ya leo na mwaka hii tunayokuwa nayo na siku zinazokwenda na kurudi, neno la Mungu linakuwa kama mazoea. Watu wa Mungu hawana tena hata woga wa zambi. Watu wa Mungu wanafanya yote wanaofanya kutokana na gisi dunia inavyowaelekeza na gisi mili inayowaelekeza na tamaa yao inayowaelekeza. Lakini watu wa Mungu tujue ya kwamba sisi tuliumbwa na Mungu ili tuyafanye mapenzi ya Mungu. Na lengo letu kuja hapa kanisani kila siku, kuacha yote kuja kanisani ili siku moja tuurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Hii mbingu hatutaurithi kwa mazoea, hapana.
Amina.
Kuja kanisani isiyo kwa mazoea, watu wa Mungu. Ukuje kanisani, ukuje na lengo fulani ya kuwa siku moja na mimi nimuone Mungu. Unajua kifo iko na hatuwezi tukaepuka.
Amen.
Muda wote na saa yoyote inaweza katokea.
C'est la parole.
Ila jua ikifika, siku yako ikifika, iwe usiku iwe mchana, iwe muda wote, iwe hata kwenye usingizi, ujue utenda aje, ujue ni wapi kwenye uko unaenda.
Gloire à toi, Jésus. Amen.
Yaani ya muhimu sana watu wa Mungu, tujue ya kukimbia dhambi, tukimbie uovu, tukimbie ubaya wa aina yoyote.
Amina.
Hapo tutaishi mapenzi ya Mungu, hapo tutafanya mapenzi ya Mungu, kwa kuwa dhambi tu ndio inatutenga na uso wa Mungu.
Amina.
Yote tunayoyafanya hapa duniani inayofanya Mungu akose kutusikia ni dhambi, hakuna ingine, ni dhambi tu. Yaani mahubiri yote inayohubiriwa duniani nzima, wakienda kuanzia mwanzo hadi kuufunuo, inasema tu acheni dhambi. Iko kwa kuandaa watu kwa ujio wa Yesu. Yesu tutaonana na Yesu tukiwa katika hali gani? Hali ya uchafu? Jibu nasema hapana. Ndio siku ya leo tunakuja kwamba nakuja kusema tukimbie dhambi ya aina yoyote.
Amen.
Watu wa Mungu, tuogope dhambi. Dhambi inaua. Utaweza kuwa uko unaishi lakini uko tayari mwenye kufa kwa kuwa unaishi katika dhambi. Kwa kuwa Mungu hakufahamu, Mungu hakujui, Mungu hakuone na Mungu hakusikii. Fanya yote unayotaka kuyafanya hapa duniani, ujue kwamba Mungu ananisikia, Mungu ananiona. Haya unayoyafanya inamrudishia Mungu utukufu. Kama unaona yote unayoyafanya hapa duniani hayamrudishia mtu utukufu, watu wa Mungu, achana na yale mambo. Yaani lengo letu na ombi letu sote ni kumuona Mungu. Tuko katika safari, safari yetu ni moja, watu wa Mungu. Hatuna safari mbili na hatuna lengo mbili, hatuna lengo tofauti. Sote tulio hapa, sote ni wandugu na undugu ni katika Kristo, na sote tuna baba huyu mmoja, na lengo letu sisi wote ni kumuona Mungu. Mwenye ukikuja hapa kanisani unaona lengo la kumuona Mungu, utakuwa haujui ni kitu gani kinakuleta kanisani. Ukifanya kazi ya Mungu, huduma yoyote kanisani, bila lengo ya kujua kwamba yote ninayoyafanya mwisho wangu ni kumuona Mungu, utakuwa haujui ni kitu gani unayoyafanya. Fanya yote na ujue ya kwamba yote unayoyafanya siku moja nimuone Mungu. Tutamuona huyu Mungu aje? Tutamuona huyu Mungu tukiwa na hali gani? Tutamuona huyu Mungu tukiwa kwenye dhambi? Haiwezekani. Tukiwa kwenye manunguniko? Haiwezekani. Watu wenye manunguniko hawawezi kumuona Mungu milele.
Watu wenye tamaa hawamwoni Mungu milele. Waongo hawatamuona Mungu. Wezi hawamwoni Mungu. Wachawi hawamwoni Mungu. Washerati hawamwoni Mungu. Ubaya wowote ule, watu wa Mungu, tukimbie dhambi, tukimbie dhambi. Siku ya leo ni siku kubwa ulimwenguni nzima ya Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa. Alikuja kwa ajili ya kuondolewa dhambi zetu. Hakukuja eti kwa kuwa tulikuwa tu wenye haki, tulikuwa tumehesabiwa haki, tulikuwa wenye kupotea, tulikuwa maanake hatujue mahali tupo. Akakubali kujitoa. Ona upendo ule wa ajabu. Kwa kweli watu wa Mungu, fikirieni tu kwanza ile upendo wa ajabu, bila hata haujaambiwa na hujasoma neno. Ukimwamini Yesu tu kuwa Bwana na Mkombozi wako, fikiria kwamba ile upendo huyu mtu aliacha mbingu kuja hapa duniani kufa kwa ajili yangu mimi, ili ni siku moja na mimi niurithi ufalme pamoja na yeye. Ni jambo moja ya ajabu. Itakufanya uwe mbali na dhambi, itakufanya uwe mbali na machukizo ya aina yoyote, itakufanya uwe mbali na uovu wa aina yoyote. Maisha yanayotutesa hapa duniani na itasababisha dunia kuangamia ni dhambi tu, hakuna kingine, hakuna kingine kenye unaweza kufanya kimpendeze Mungu. Mungu anapenda mtu mwenye moyo safi, mwenye maisha masafi, wa ile ya kumpendeza Mungu katika roho na kweli na ukamilifu, ndio Mungu anaotaka. Ukiishi katika moyo safi na moyo wa ukamilifu wa kumpendeza Mungu, jua mbingu hakuna hukumu kwako mama, hakuna hukumu baba yangu, hakuna hukumu kwa wote atakayeishi katika maisha ya kufanya mapenzi ya Mungu, ya kukimbia dhambi ya aina yoyote. Hukumu ile haitakuwa. Hukumu iko kwa wenye dhambi. Hukumu iko tu kwa wenye dhambi wenyewe. Shetani alijua ya kwamba alishahukumiwa. Sasa akakuja akamdanganya Eva, akamuonesha hii ni mazuri, huyu alikudanganya, ili tu kwa kuwa mdanganya ampofushe kwa kumpoteza katika ile njia. Na Yesu akaona watu wamepotea, akasemaje? Acha nikuje nende tena niwasaidie hawa watu. Njoo Yesu alipokuja kuturudisha tena katika njia hiyo, kuturudisha katika wokovu ile. Lakini watu wa Mungu tunaishi kama wenye hatumjue Mungu. Tukiangalia maamuzi yetu sisi watu wa Mungu ni maamuzi ya kishetani. Tukiangalia kwanza mawazo yetu ni mawazo yote na mwanadamu wote mawazo yake ni mabaya tena maovu mbele ya Mungu. Kulala na kuamka, mwanadamu anafikiria mabaya, anafikiria maovu. Mwanadamu anafikiria mwenzake mwanadamu mabaya, anafikiria ndugu yake mabaya, anafikiria hata watoto wake mabaya. Yaani mwanadamu asili yake ni uovu, ni mabaya. Sasa Mungu hapendi yale wenye roho kama ile, kama watamuona Mungu, kama hawamuoni Mungu. Lengo la kanisa ni kufikisha watu mbinguni. Ndio lengo la kanisa. Na lengo la kanisa ni kuandaa ujio wa bwana harusi. Kuandaa ujio wa bwana harusi ndio lengo la kanisa. Kuambia watu wa Mungu waliookoka waache dhambi, wakimbie uovu, wakimbie ubaya, wakimbie dhambi ya aina yoyote. Yaani yote, mama, baba, kijana, kaka, unayejua kama ni dhambi, Mungu leo nakuja tena kukushauri, kukuambia kimbia yale, kimbia hizo njia zako. Dhambi inaua, haitakupeleka fasi, hamuna faida kwenye dhambi, itakupeleka tu kwenye mauti, na siku moja utajikuta kwenye maangamizi. Utajuta, utasema ningelijuaka, lakini inakuwa nyuma. Ingali muda hii bado ungali kinapumua, ungali kihai, kwa juu aujue kesho yako. Mwanadamu uishi uko najua kesho yangu kila kitu kinaweza katokea, kama msimamizi alivyosema, muda wote na saa yoyote kitu yoyote inaweza katokea. Lakini ukiishi katika maisha ya haki, maisha ya kukimbia dhambi, maisha ya kukimbia uovu, najua pale hatutakuwa na wasiwasi wala hatutakuwa na mashaka, tajua ndugu huyu amemaliza mwendo salama. Na njoo lengo la kanisa, na njoo lengo la Mungu, tufanye mapenzi yake hapa duniani. Basi twende tusome kichwa neno letu katika hiyo kitabu cha Mwanzo mstari wa 6 na kuanzia 5 hadi 13. Tunataka kusoma kidogo kidogo tusikie. Hii ni kipindi, ni habari iliyo Mungu alikuwa ameambia wakati wa Nuhu. Unajua ndugu zangu wa Kristo wenzangu katika Bwana Yesu Kristo, hii mambo tunayoyaishi siku hizi, hizi dhambi zote tunazoishi zinazokuwa katika dunia sasa hivi ni dhambi ziliwahi kuwa na ziliendelea kuwepo na njoo zinaendelea, na njoo dhambi ilizofanya Mungu anaangamiza Sodoma na Gomora, na njoo dhambi iliyofanya Mungu anaangamiza kipindi ya Nuhu. Hiyo hiyo dhambi tu ya uovu, kwa kuwa lengo la Mungu tu ni kufanya mema, ni kukimbia dhambi. Mungu kisha kwa mwenye dhambi inakuwa ni chukizo sana mbele yake, lakini anasema tena kwa neno lake, Afurahie kifo ya mwenye dhambi. Anapenda kila umoja ajirudie, aone wapi nilipo, aungame dhambi zake na kuziacha kabisa na murudilie Mungu. Furaha ya Mungu sote tuone tufike mbinguni, ndio furaha ya Mungu. Sikia jinsi neno la Mungu linasema, mstari wa 5 nasoma katika jina la Yesu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Unasikia kwamba kisi Mungu anasema katika mstari wa 5, anasema Bwana akaona ya kwamba maovu ya wanadamu inakuwa kubwa duniani na kila kusudi, kila mawazo yote ya mwanadamu anayowaza ni mbaya hapa duniani. Na swali langu mama, uko nawaza nini kwa asubuhi ya leo? Ama jana baba, kaka, uliwaza kitu gani kwa ajili ya ndugu yako ama kwa ajili ya rafiki yako, jirani yako, ama yoyote yule uliyemuona alimfanyia mubaya, uliwaza kitu gani? Ulimwazia mabaya? Kwa kuwa Mungu anasema maovu ya wale watu wa Nuhu, wakati wa Nuhu, ilikuwa mawazo yao yote ilikuwa ni mbaya na ilikuwa ni chukizo mbele yake. Yaani yote walikuwa wamewaza mabaya, ilikuwa ni mabaya mbele ya Mungu na Mungu akachukizwa nayo. Kwa kuwa unapokuwa unawazia ndugu yako mabaya, ukiwa kuwa unawazia jirani yako mabaya, unawazia mtu yote mabaya, ama unaweza kutenda mabaya yoyote, ujue Mungu wa mbinguni alishaona tayari mawazo yako na lengo lako unataka kufanya na kusudi yako. Sasa asubuhi ya leo tena nakia kukumbusha mtu wa Mungu, acha kuwazia wengine mabaya, waza mema ili uishi mema hapa duniani. Ukiwaza mabaya, yote unayoyawaza duniani ni faida yako mwenyewe, na yote unayoyafanya hapa duniani ni faida yako mwenyewe. Mabaya yote utayafanya hapa duniani, ndugu ya Mungu, mtu wa Mungu, ni faida yako mwenyewe, na mazuri yote utayafanya kwa mtu wa Mungu ni faida yako mwenyewe. Na kushauri ufanye mazuri, kwa kuwa mazuri kila siku inakuwa inavuna, mabaya kila siku inakuwa inaangamiza, ni moto. Kwa kuwa unaweza kafanya mabaya leo hii, mimi ndio nikapita niacha nafanya mabaya, wewe watapata hasara ni wale watoto yangu. Sasa tuogope kufanya mabaya, watu wa Mungu. Tukimbie uovu, tukimbie mabaya, watu wa Mungu. Kwa kuwa mawazo yetu sisi wanadamu ni mabaya kila siku. Kila siku tunawaza mabaya, tunafikiria mabaya, tunasema mabaya, tunakuja tuko tunawaza mabaya. Na ukiangalia hata mambo tunayoyawasha kwenye manyumba yetu, kwenye masimu, kwenye ma TV, ma social media, tunafanya vitu vya mubaya. Yaani mawazo ya mwanadamu tu yote nawaza ni dhambi. Sasa Mungu anakuja tena kuwakumbusha tena asubuhi ya leo, kimbieni dhambi, acheni dhambi ya aina yoyote ili muone mkono wa Mungu. Dhambi ndio inasababisha shida inazotupata, ni dhambi tu. Hakuna kingine kinasababisha watu wa Mungu haya mashida, mauaji, mavitu gani yanayotokea ni dhambi. Mtu wa Mungu kiishi katika maisha ya kuogopa Mungu, ya kukimbia dhambi aina yoyote, acha wachawi wowote wa dunia wapande washuke, hawana uwezo kwa ajili yako, kwa kuwa Mungu atakuwa ni mlinzi wako. Hata waganga wa kienyeji, wafumu wote wa dunia wainuke kwa ajili yako, eti leo ni siku yako, wote watapigwa, hawatajua kisa watakapokwenda. Mungu atakuwa upande wako. Ndio neno la Mungu linasema, kimbie ubaya, kimbie ubaya wa aina yote. Wote anajua kama anaishi katika ubaya, watu wa Mungu, yale hayatakufikisha fasi. Utaikala, utakuya kanisani miaka kwenda miaka rudi, na utakia kuta mwisho wako unamaliza mabaya, ile itakuwa ni ole kwako, mtu wa Mungu. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie, tukimbie ubaya, tukimbie uovu, tuache dhambi. Dhambi ndio inaua, dhambi ndio inaleta shida, dhambi ndio inasababisha mabaya, majanga yote duniani ni dhambi. Haya mauaji yote uko nasikia dunia nzima, yote sababu kubwa ni dhambi, ni dhambi. Mungu alipenda wakati aliumba mwanadamu, alipenda mwanadamu sana, alimthamini mwanadamu kuliko vitu vyote vya duniani. Lakini cha ajabu, mwanadamu huyo huyo alipokosa mbele ya Mungu, Mungu akasikitika. Ile siku Mungu akasema, nimejuta kwa nini nimeumba mwanadamu hapa chini ya jua. Ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, ombi langu, Mungu asijute kwa ajili yako kuja hapa duniani. Haukukuja duniani tu kutembea, kukula, kuvala, kujiona tu unapendeza. Ile unajiona unapendeza, haupendezi chochote. Pendeza katika Yesu, pendeza katika Mungu. Roho yako ndio ipendezee Mungu. Mungu usipendeze eti wewe mimi napendeza, watu wanakuona eti unapendeza. Watu wanaokuona unapendeza na Mungu anakuona uko bure. Wale watu kimbia na wale watu. Angalau ule mtu anayekuambia mama, haya ni mabaya, kama yote utakayoyafanya Jina la Yesu. Kimbia ubaya yoyote kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unajua unaishi katika ubaya, kimbia ubaya yoyote kwa jina la Yesu. Mungu akupatie nguvu, akupatie uwezo, akujaze nguvu ya kukimbia ubaya wa aina yoyote, kukimbia dhambi ya aina yoyote katika jina la Yesu. Asante Mungu. Watu wa Mungu, ombi langu ni kukimbia dhambi tu, kukimbia uovu ili muone Mungu. Hakuna ingine itatufikisha mbingu. Mungu alisema njia hiyo ni nyembamba. Hiyo njia hata hii ni kubwa, nyembamba kuzidia hii. Wanani wataingia katika njia hii? Ni wale waliokubali kujitesa katika Yesu, wale waliokubali kuacha yote na kumfuata Yesu, wale waliokubali kudharauliwa kwa ajili ya huyu Yesu, ndio wataingia katika njia hiyo nyembamba. Watu wanene, unaona dhambi inakufanya kuwa mnene. Mungu anakuona unanenepa, hauwezi ukaingia katika njia hiyo. Ndio alikwambia iko nyembamba sana, iko nyembamba. Nyembamba yake ni dhambi tu. Tukimbie maisha ya dhambi, tukimbie maisha yote ya ubaya, ya uovu, ili siku moja tupate kurithi ufalme wa mbinguni, ili siku moja tupate kuishi maisha milele na Bwana, kwa kuwa alituahidi, ni ahadi aliyotupa. Alisema naenda kuandalia makao, mahali nitakuwepo na mimi na nyinyi mtakuwepo. Ni wakina nani? Ni sisi tuliokoka, sisi tuliokubali yote na kumwacha Yesu. Wokovu tusimwabudu Mungu katika nje, ila ndani mwetu mna mko mabaya. Ndani mwetu mshuhudie Mungu, kuishi kwetu mshuhudie Mungu, matendo yetu mshuhudie Mungu, kusema kwetu kumshuhudie Mungu. Mawazo tu yenyewe. Mungu anasema mwanadamu kila siku anawazaka tu ni mabaya, anakushauri waze mema ili upate uzima. Ukiwaza mabaya utakufa. Ubaya yote inapeleka kwenye kifo. Dhambi yote mwisho wayo ni kifo. Hakuna dhambi itakupaga mafuta eti ni rafiki yako. Utayafanya hapa duniani, utaona unayafanya na itakuachilia uyafanye, lakini mwisho ni kifo, tena kifo cha milele. Kimbia dhambi ya aina yoyote. Kijana kimbia dhambi, baba kimbia dhambi, mama kimbia dhambi. Wapendwa katika Yesu, tukimbie dhambi. Tusikuje kanisani kama mazoea. Makanisa haiko mazoea. Tunakuja hapa kutafuta uso wa Mungu. Tunakuja hapa ili siku moja tuishi milele na Mungu, ili siku moja tuingie mbinguni. Ndio lengo letu kubwa. Ukose dunia, ukose vitu vyote, lakini uwe na Mungu kwenye maisha yako, na Mungu ataendelea kukuonekania na yale mashida yote ya dunia, ile mateso yote. Mama, baba, kaka, nakwambia ukiacha tu dhambi hiyo, mimi nakwambia ni ushauri kubwa, ile ni ushauri kubwa. Ishi tu maisha ya haki, kimbia tu dhambi yoyote, utaona maisha yako. Ulikuwa mwenye kulialia, ulikuwa mwenye kuweti kukawa na wachawi usiku, ulikuwa mwenye weti kuchambuliwa na magonjwa yalikuwa yanakuandama, ulikuwa eti wewe walozi kila siku wanakuja kukutembelea. Nakwambia ukikamata maamuzi ya kumwacha, ya kukimbia tu dhambi, kung'ang'ania na huyu Yesu, ile yote itakimbia. Wachawi hawako kitu hata kidogo, walozi hawana kitu. Chanzo kubwa tu ni dhambi, ndio inasababisha tunapatia shetani mlango wa kuya kutukaribia na kuya kutufanyia kile anavyotaka kutufanyia, lakini shetani hana uwezo chochote katika maisha yetu. Maisha yetu ni tuna uwezo wa kimungu ndani mwetu, tuna uwezo wa kimungu. Sikia anavyosema katika mstari wake wa 6, Bwana akagaidi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akanungunika moyoni mwake, akahuzunika moyoni mwake. Unasikia Mungu aliweza kuhuzunika, akanungunika, akasema kwa nini nimemfanya mwanadamu duniani? Ole kwako mtu wa Mungu, nakwambia tena, Mungu akae iko na kunungunikia wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wetu. Nakwambia ndugu yangu, ukikala katika maisha ya dhambi, yani wewe shida za dunia hautaziepukaka milele. Mateso ya dunia hii hautaiepukaka. Kila tatizo yote itakufuata na itakupata kwa kuwa unaishi katika dhambi, kwa kuwa hauishi katika mapenzi ya Mungu. Mungu asikuwe kukusikitikia kia kukunungunikia, kwa nini nimekuumba, nimemfanya huyu mtu kuishi, ama kwa nini endelea kumwacha huyu mtu aishi? Jifanye Mungu akujivunie wewe. Anapokuwa mbinguni, anaposhuka, malaika wanaposhuka wanasema, Baba, tumemkuta mtu wako kule, iko kwenye zamu. Baba Mungu muonekanie kila sana dakika. Mtu wa Mungu, kuweni kwenye zamu, usipitishe hata muda kidogo ya kupoteza muda mambo ya dunia. Dunia hii haina kitu, dunia haina kitu. Maisha yetu ni mbinguni.
Ile ni shetani, ile ni kizuizo, ile ni shetani amekuwekea pale usipate kuendelea katika Mungu. Ujue kila kitu, mtu wote unayemweka kwenye roho yako eti huyu mtu sitamsemeshi, jua shetani ule anakubania. Achana na ule mtu, ule mtu hatakupeleka fasi. Mtoe kwenye roho yako, endelea na Mungu wako. Jua ya kwamba ulikuja duniani peke yako na utarudi tena peke yako, hautarudi na mwanadamu yeyote. Ule unayemshikilia ama ule unasema sitamsemeshaka ama sitamuongeleshaka ama sitamsalimiaka ama wewe alinifanyiaka chochote, achana naye. Angalia Yesu ni mangapi waliomfanyia, lakini alikubali kuteseka kwa ajili yetu, akakubali kufa kwa ajili yetu. Ndio lengo langu tena asubuhi ya leo, ombi langu Mungu awasaidie kukimbia maisha ya dhambi. Mstari wake wa 7 anasema, Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Akasema tena atawafutilia mbali wanadui huyu mwanadamu aliyemuumba kipindi ile cha Nuhu. Na hata sasa hivi ndugu yangu, jua ya kwamba dunia hii tuko mwisho. Tusiangalie ile ilikuwa ni kipindi ya zamani. Maovu yenye watu wa Nuhu walitenda ilikuwa ni haya haya. Maovu yenye ilisababisha dunia kupotea na kuangamia ilikuwa ni maovu ya zinaa, maovu ya uzulumati. Haya yote tunayoyaona sasa hivi njoo inajaa dunia. Watu wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu, hawamtafute tena uso wa Mungu. Njoo ilisababisha dunia, hizo dunia zote kuangamia. Wakati wa Nuhu ile ile njoo ilisababisha, ilikuwa ni zinaa na uzulumati. Pepo ya kudhulumu wengine ni pepo kubwa sana. Mungu anachukia wazulumati. Mungu anakataa pepo ya uzulumati. Ukijua ya kwamba wewe ni mzulumati ama umewahi kudhulumu mtu wowote, ndugu yangu, fanya jitihada, omba Mungu msamaha na uache ile njia zako. Ama wewe ni msharati, ama wewe ni mzinifu, kimbia uzinifu, mtu wa Mungu, kimbia washerati, mtu wa Mungu, ili tuone uso wa Mungu, ili tuone ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu, ili Mungu apate kutuona na Mungu apate kututembelea na Mungu apate kusema nasi. Mstari wake wa 13 inasema tena, wa 7 wa 13 nasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekwisha, umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia kwa dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Unasikia mtu wa Mungu? Hiyo ni Mungu peke yake amesema. Hiyo sio Yesu, sio malaika, sio Nuhu. Huyo ni Mungu peke yake amezungumza hapo. Hii yote maneno niko nawaambia ni maneno ye Mungu amezungumza, sio eti maneno ye nani Yohana amezungumza ama Paulo amezungumza. Ni Mungu peke yake amezungumza. Aliongea na kina Nuhu kama vile alikuwa anaongea na kina Musa, akamwambia Nuhu, ambia watu wako, ambia watu wako kama mwisho wao umefika sasa, kwa kuwa wamejaza dunia kwa dhuluma na kwa uzambi zimewaenea. Sasa mimi Mungu huyu naenda kuwafutilia mbali katika dunia hii. Na sasa hivi ukiangalia dhambi inayotesa dunia ni ile ile dhambi ya zinaa. Watu wanafanya zinaa maana hawamuogopi tena Mungu. Watu wa Mungu wanaingia makanisani, pepo ya zinaa inawajaa. Wakina baba, wakina mama, vijana, wa baba waliooa, wasiooa, wa mama walioolewa, wasioolewa, wote wamejaa uzinifu. Unajiuliza sasa wako wapi? Hawamuoni huyu Mungu, hawana tena woga wa Mungu. Ndugu yangu nawaambia, kimbia hiyo dhambi, acheni na hiyo dhambi, kwa kuwa hiyo hiyo dhambi unayoyafanya ndio itakuua. Hiyo hiyo dhambi unayoyafanya ndio itaua familia yako. Hiyo hiyo dhambi unayoyafanya ndio itakuangamiza na mbingu hautaiona. Lengo letu sisi wa Kristo, lengo letu sisi tuliompokea Yesu, tupate kuishi mapenzi ya Yesu, tupate kuishi sasa na Yesu anavyotaka tuishi, tufanye yote itakayomrudishia Mungu huyu utukufu. Yaani tukimbie tu dhambi ya aina yoyote, yaani tukimbie ubaya wa aina yoyote, tukimbie tamaa yote ya mwili ya aina yoyote na tamaa ya dunia hii ya aina yoyote. Na siku moja huyu Mungu tutapata kumuona uso kwa uso, kwa kuwa maisha tunayoyaishi hayampendezi Mungu hata kidogo. Maisha tunayoyaishi watu wa Mungu, tunaishi kama wapagani wasiomjua Mungu. Sisi kwa sisi ndio watetaji. Huyu mama anamteta huyu mwingine, baba huyu anamteta huyu, vijana huyu anamteta huyu, anatoa maneno huko anapeleka pengine. Yaani fitina, chuki, huyu aweze kumwambia huyu chochote, huyu akikuwa na kyake, huyu mwingine asijue alikokitoa. Yaani hatuwezi tukasaidiana sisi kwa sisi, tunakuwa na maisha kama watu wa dunia. Watu wa Mungu wanaomjua Mungu, sisi sote baba yetu ni umoja. Yote tuliumbwa na Mungu huyu mmoja, na safari yetu ni moja, na lengo yetu ni moja. Lengo yetu tu ni kumuona Yesu, kumaliza mwisho mzuri. Huyu Yesu amezaliwa, ni ukumbusho tu ya kila siku amezaliwa, lakini azaliwe ndani mwako kwa matendo na kwa mawazo na kwa nia yote.
Maisha yako asizaliwe tu leo, tarehe ya leo ama siku ya kesho ama siku ya, azaliwe kila siku maisha yenu. Kila siku muwe na Yesu. Unapotembea utembee na Yesu. Unapoenda kazini uwe na Yesu. Popote unapokuwa uwe na Yesu. Kwenye nyumba yako uwe na Yesu Baba. Kwenye popote pale ukuwe na Yesu. Kwa mazingira yote wasiokujua, ukujua uko na Yesu. Uogope, hapa nipo, niko na Yesu na mimi. Kwa kuwa ukiwa na Yesu hautatenda dhambi, hautafanya uovu, utakimbia dhambi ya aina na ubaya wa aina yoyote, na Mungu atashuhudia na atakuonekania na atatembea na wewe, na yote utakayoyafanya hapa duniani, mtu wa Mungu nakwambia itafanyikisha. Iwe kidogo, hautajuta mama yangu, hautasikitikaka hata milele ukiwa na Yesu. Kidogo ile uko nayo Mungu atayabariki na utaona ni makubwa, na wale wanazania wako nayo hawana chochote. Utajiri mama yangu ama baba yangu ama ndugu yangu, sio eti magari, sio eti manyumba, sio eti kulala kwenye kutembeza gari nzuri ama kulala kwenye nyumba nzuri. Utajiri mkubwa ni kumjua huyu Yesu na kukimbia tu uovu na kukimbia ubaya, kwa kuwa hiyo ndio utajiri. Hiyo ndio utajiri mkubwa. Yaani ukimjua huyu Yesu, ukiishi maisha ya Yesu, kukimbia dhambi ndio utajiri. Na lengo lako tu kuwe na kuwa kila siku, Mungu unisaidie nimalize mwisho mzuri. Baba, nijaze nguvu yako, nikimbie dhambi ya aina yoyote, nikimbie ubaya wa aina yoyote, ili siku moja Baba na mimi nipate kuingia katika njia hiyo nyembamba, na mimi siku moja nipate kuurithi ile ufalme wako wa mbinguni Baba. Itakuwa ni furaha kubwa sana watu wa Mungu, ni furaha kubwa. Ndio lengo la kanisa, ndio lengo letu kuwa hapa. Hakuna ingine lengo, hakuna ingine lengo kukusanyika hapa. Lengo letu siku moja tupate kuishi milele na Bwana. Lengo letu siku moja tupate kumwona huyu Mungu. Lengo letu siku moja tupate kuingia katika njia hiyo nyembamba. Ndio lengo letu, kuja kwetu kuacha yote kuja hapa. Hatuko kukosa kazi ama kukosa vitu vya kufanya. Tunajua tuko hapa kukia kutafuta uso wa Mungu ili Mungu apate kutujibu katika mahitaji yetu na katika maswali yetu. Yale yote tulikuwa inakosa jibu, tutapata jibu ni hapa, ni kwa Mungu. Yaani popote pale unapolala, unapoamka, mtu wa Mungu, unapotembea kwenye nyumba yako, kwenye TV yako, kwenye simu yako, angalia ni vitu gani, uendelee kumshukuru Mungu, umsifu Mungu, umtukuze Mungu. Yote unayoyawasha mtu wa Mungu ndio inakuingia kwenye kichwa. Ngoja, yote unayowasha inakuingia kwenye akili. Waza vitu vizuri, vitu vya kumrudishia Mungu utukufu. Ona mambo mazuri ya kumrudishia Mungu utukufu. Usikalie kuona vitu vya ovyo ovyo, vitu yenye havina maana, mateatre ya ovyo ovyo. Ile haitakupeleka fasi, ile kuna haribu kichwa yako na iko na kutoa katika uwepo wa Mungu. Ona yote itakayomrudishia Mungu utukufu. Washa bila kila kitu itakayomrudishia Mungu utukufu. Uangalie wengine watu wa Mungu wako wanasema wanamuomba Mungu, lakini ukienda kuangalia kwenye masimu yao ama kwenye vitu uko na washa ni vitu vya kishetani, hawezi hata kuvumilia wewe mtu wa Mungu kuviona. Wengine wanawasha mapicha ya ngono kwenye masimu yao, wengine wanawasha kwenye TV yao. Yaani yale yote ni machukizo mbele ya Mungu. Mungu anasema mkimbie yale, kwa kuwa hata mbingu hamtaingia. Mungu haiko kwa watu wa vile. Mbingu hamtamuona, Mungu hamtamuona. Hata uombe Mungu mara 100, hata miaka 1000 ipite, moto utaingia, mbingu hautaingia. Kimbia moto wa Mungu, kimbia moto, watu wa Mungu. Tafuteni uzima. Mungu alisema chagua uzima na mauti nimewawekea mbele yenu. Fanya uchaguzi, lakini akatushauri tena na waomba tena mchague uzima kwa kuwa mtaishi. Ukichagua mabaya, dhambi yote, kwa kuwa dhambi inaua. Dhambi inaua. Dhambi inaua watu wa Mungu. Ombi tu na maombi na siku zote hizi kwa dunia ikwenda kurudi. Lengo kubwa tu watu wa Mungu, lengo letu ni kukimbia dhambi. Hakuna vingine vinatupeleka mbinguni. Hakuna kingine kikyote. Hata ufanye vitu vyote, utoe mali yako, utoe vitu vyote, uko katika maisha ya dhambi, Mungu haiko na wewe, mbingu hautaingiaka milele. Yote utakayofanya ujue kwanza, nakimbia dhambi, nimeacha dhambi. Kama uko katika maisha ya dhambi, hata sadaka yako ni bure mbele ya Mungu. Haimtukuze Mungu, haimsifu Mungu, ni bure. Anakwambia wewe kwanza utengeneze mbele ya kutoa sadaka yako, kwa kuwa yeye ni mtakatifu, hawezi kumletea uchafu mbele yake au mbali. Tuishi katika maisha ya utakatifu, maisha ya kukimbia dhambi, maisha ya kuwa karibu na huyu Yesu, maisha ya kumtumaini huyu Yesu, na Mungu atatuonekania kwenye maisha yetu, na Mungu atatuonekania katika njia zetu, na mambo yote tutakayoyafanya yatafanyikisha. Mafamilia yetu itakuwa na amani, tutalala na amani, hatutakuwa na mawazo. Maswali ulikuwa umekosa maswali.
Utaniambia shida yako nitayasikia. Lakini baada natoka na mimi ujue niko na shida gani, kuna mara niko na zaidi ya kwako. Sasa shida yako mimi nitaijibia aje? Na mimi shida ninayo hiyo shida, mtu wa Mungu. Mnisikie mzuri watu wa Mungu. Nawaambia tena hivi, mnakuwa mnasahau kitu kimoja. Kitu kia maana sana kwenye maisha yetu hapa duniani, maisha ya wokovu ya Ukristo. Kwa kuwa Mungu alisema yote imekwisha kwa walioamini na kusadiki. Yote imekwisha. Shida, taabu, magonjwa, kifo hakuna kwa mtu wa Mungu. Haitakuwako. Yote alimaliza pale Golgotha. Sasa tatizo kubwa sisi watu tunaomjua Mungu, tunakuwa tukikuwa na tatizo, tunasema hey, nikimbilie kwanza huyu mtumishi wa Mungu hapa. Aujue na mimi kule, ama huyu mtumishi unakimbilia, ujue mangapi, shida ngapi iko nayo. Aujue iko na vingapi vinamsumbua naye kwenye kichwa chake. Tunasahau kukimbilia. Kimbilio letu ni Mungu. Kimuoneshe Mungu shida yako. Mulilie Mungu. Mungu, niko mbele zako, mimi ni mwanako. Baba ulisema kwa kupigwa kwako yote imekwisha. Shida yangu nakuletea wewe. Baba, najua kwako utakunisuluhisha. Wewe ni jibu ya shida yangu na matatizo yangu. Na katika haya yote Mungu, mkono wako utaonekana na uwezo wako utaonekana.